ABDULSWAMAD, pongezi kwako.
Hata wewe miwa pia tumechoka nayo.
ABDULSWAMAD, umefanya jambo la busara.
Nampongeza Gavana ABDULSWAMAD kwa kazi aliyoifanya ya mambo ya muguka. Muguka si sukuma wiki. Kama angepiga marufuku sukuma wiki, mimi ningekasirika sana. Sio mchicha, lakini muguka ni kitu kinaliwa na mbuzi.
Kwa majina naitwa JF kutoka Bunge la Wananchi Likoni. Tumechoka na mambo ya miraa kila wakati. Tuko kwa mida kila saa miraa miraa. Karibu leo ni wiki ya pili. ABDULSWAMAD, pongezi kwako.
Hata wewe miwa pia tumechoka nayo.
ABDULSWAMAD, umefanya jambo la busara. Niliwaambia yule gavana wa yule mama gavana wa sijui wa Meru, Kawira Mwangaza, haukufanya jambo la busara kukimbia kutoka kwenu kuja Mombasa kabla hujakaa na national government. Tulikutuma ukae na national government peke yake kwanza, ndio mpatie ABDULSWAMAD nafasi aongea na magavana wa Coast wote, kwa sababu si Mombasa, si jimbo la Mombasa peke yake, ni jimbo zote za Mombasa, Kilifi, Kwale, Mombasa na kule kwengine wanatumia miraa na hiyo jaba yenu. Kuanzia leo hii tutakuwa na afueni jioni, hata kama tutarambwa na wale watoto, lakini chenye itachangamsha akili wao hakuna. Leo watalala. Hao vijana wanatuibia kila asubuhi tukirauka, tukienda kutafutia watoto wetu, wanakura na kisu, inhali wapate shilingi 50 ya kwenda kununua muguka.
Muguka imechacha kwa akili.
Kila saa muguka na hawafanyi kazi, hawataki kusoma. Watoto sasa kama unajua hujafikisha miaka 18 na ulikuwa unakula muguka na miraa, rudi shule. Niko hapa nitawalipia school fees. Nitawapatia mbinu ya kwenda kulipa hiyo school fees. Nitaita yule Mama Samsung. Mama Samsung, njoo Likoni. Kuna watoto hawaendi shule kwa sababu ya muguka. Na umefanya vizuri ya kuban muguka kabisa. Kama watu wa kule mahali ambapo muguka ilikuwa natoka hawataki kupanga mambo yao vilivyo. Leo ni siku yenu, nilikuwa nimekuambia siku yenu imefika mwisho. ABDULSWAMAD, bado tutakuchagua. Bado tuko na wewe bega kwa bega.
Tano tena.
ABDULSWAMAD tano tena. Usishurutishwe na mtu ya kwa sababu ya muguka.
Kumbuke unga pia.
Wauze muguka kwao na nchi zingine tena. Waende wauze Nyanza pia, watu waathirike huko. Si Mombasa peke yake. Saa hii hata
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Beka, nakaa hapa Likoni. Kwa ufupi siwezi kuzungumza sana, lakini nampongeza Gavana ABDULSWAMAD kwa kazi aliyoifanya ya mambo ya muguka. Muguka si sukuma wiki. Kama angepiga marufuku sukuma wiki, mimi ningekasirika sana. Sio mchicha, lakini muguka ni kitu kinaliwa na mbuzi. Binadamu hawezi kula. Kwa hiyo gavana, endelea na hiyo kazi. Na wao wanauza muguka mpaka wajirejista, tujue hapa Mombasa ni wangapi. Si mtu anachukua jiboksi lake anakaa barabarani anatibua watoto akili, watoto wako form 3, wako form 4 wasomi, ni muguka. Alafu pia ikuwe ghali, si shilingi 50. Unajua mtoto shilingi 50 anaweza kwenda mara moja akachukua pesa ya breki akaenda nunua muguka.
Usilete ubalui hapa.
Ikuwe ghali muguka. Kama sasa hivi wanauza ile katepa ni shilingi 50, ikuwe kama 200 ili wale walaji wapungue, kwa sababu mtu atafikiria 200 badala nenda nikale githeri au nikule chapati choma ninunue muguka. Lakini kitu rahisi rahisi inaua. Hii 50 50 waondoe wale ambao wamepewa ruhusa wauze muguka, wafanye muguka ile katepa 200 ili hii idadi itapungua, kwa sababu watoto wale wa skuli ile pesa ya breki hata changa changa hata uwezo wa kuwa 200. Unga kitepa 200, sasa hii kitepa ni shilingi 50, PK shilingi 5, moja shilingi 5. Ni rahisi kununua, ikuwa 200 katepa ile. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza, nampongeza gavana Mpaka dakika hii ya sasa, wacha amesema eti mita 100 kwa skuli. Wawe na maskani yao kama vile Kongowea. Ukitaka mgokaa unaenda nunua, kama ni Tononoka, ni Marikiti. Asante sana.
Mimi jambo langu ambalo nataka niwaambie wale Kawira Mwangaza, kama unajua kule kwenu kuna madini inaitwa Muguka, njoo ukatoka Mombasa, Asali, Koni na Kisauni, kaa nao chini, mpange mkakati vile miraa na muguka wenu inazauzwa, la sivyo hatutakubali hata sisi, tutaandamana. ABDULSWAMAD, ukitoa hii kitu tena wauze muguka tena, ndio hapo sasa utafika kwa kona tano. Hatutakuwa na tano tena, lakini ukiban hata 20 tena nimekuongezea.
Mimi kuhusu hii story ya Muguka nimesikia, lakini nilifurahia sana nikisikia gavana amesema amepiga marufuku. Muguka huwa inaharibu watoto, hata wazazi wenyewe wanalia kuhusu mambo ya Muguka. Kwa hivyo kufanya hivyo umefanya kulingana na majority. Mtu asikutishe sijui one term sijui what. Hakuna kitu kama hiyo. Utafiti ilifanywa hapa Mombasa, wanasema 75% ya watoto 11 to 17 ndio wanakula muguka sana. Wanaenda nayo mpaka kwa shule, darasa wa JCC. Yaani kila mahali. Na nikiongea kuhusu bangi na history ya unga, hii ni mambo ya national government. Mnge direct to Kithure Kindiki. Sasa kwa hivyo mimi pia ningeomba huyu waziri wetu wa usalama Kithure Kindiki wajaribu mbinu ya kustopisha hii mambo ya bangi na muguka. Cause hizi bangi huwa inashikwa kufika polisi unatoa 1000 wanaacha. Bangi unaacha hapo hujui inapelekwa wapi. Hao mapolisi tena ni kama wana supply hizo bangi tena wanarudi wanashika, ni kama project. Ni project ya serikali, hatujui kama hiyo pesa inafikia county commissioner ama inafikia Kindiki pia anaonja. Lakini najua hiyo ni mambo ya national government na wanajua. Sasa issue ya muguka, county government wana uwezo wa kusema, ndio maana wamestopisha. Sasa tuone vile wamesimamisha muguka, italiwa ama haitaliwa, hiyo ndio tuangalie. Na isipoliwa ujue national government ndio wanacheza kwa mambo ya muguka na hiyo. Sasa kwa hivyo tumesema muguka istopishwe, alafu after 3 years tunajua wazazi watapiga makofi, kura utapata kwa wingi kuliko sahi. Kwa hata wenye wanapiga kelele hawatakupigia kwa mambo ya muguka, hawa wapige kura, mambo yao ni kutafuna muguka asubuhi mpaka jioni. Hawana time ya kura. Mtu asikudanganye. Okay, issue ya chakula shuleni, kitu nimesema rais amefanya vibaya, si vizuri. Watoto waendelee kukula shuleni. Nimeona amepewa pesa nyingi hata kulingana na vile tumeona magazeti. Sasa waone vile watakata, watoto waendelee kusoma ili watoto wawe active kwa class.